Ni Front Page Recap. Gazeti Uhuru Vijijini limeandika Rais Dr. Samia awaonya wanaharakati wachochezi. Zaidi ni katika ukurasa wa pili, na kuna habari picha ikiwa na kichwa cha habari mwafaka, ikimwonyesha naibu katibu mkuu wa ACT Wazalendo Omar Shehe pamoja na naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Dr. Mohamed Dimwa wakitia saini ajenda zilizokubaliwa na vyama hivyo baada ya tamko la pamoja la mwafaka wa kisiasa. Ukurasa mpya Zanzibar, Dr. Mwinyi aongoza maridhiano CCM ACT Wazalendo. Osman asema maridhiano kufungua umoja Zanzibar. Msajili wa hazina kukusanya trilioni 2. Na kwenye michezo, Yanga yatua Azam, Simba ya tinga South. Uzalendo Kwanza, gazeti Taifa Tanzania limeandika kiza kitaondoka kwa kuwasha taa, asema Omo, asema Zanzibar inahitaji maridhiano kutimiza malengo ya mapinduzi. Habari ukurasa wa pili. Kihenzile asema ujenzi wa chuo cha DMI Kimbiji mbioni kuanza, ipo ukurasa wa 5. BOT yatahadharisha udanganyifu mtandaoni. LRTC yafanya mapitio ya sheria kuvutia uwekezaji na kuiwezesha dira 2050. TBA yajenga nyumba za gharama nafuu kwa vijana, na watoto watatu wa Burundi wafanyiwa upasuaji wa moyo BMH Dodoma. Habari kubwa leo kutoka Halotel Tanzania ni huduma ya lipa namba, ambapo ukinunua lipa namba ya Halotel unapata stika bure na inakuwezesha kupata commission kama wakala wa huduma za kifedha wa Halopesa. Lakini pia ukinunua bando la shilingi 2100 kupitia menyu ya Halotel ya nyota 148 nyota 66 reli, basi unaweza kujipatia GB moja ambayo unaweza kuitumia ndani ya siku 10, na ikitokea bando limekata kabla ya siku 10 unaendelea kupiga kitonga WhatsApp mpaka zitakapotimia hizo siku 10. Halotel Tanzania, pamoja kwa ubora. Gazeti bora Mwanahabari limeandika 4R za Samia zazaa matunda Zanzibar, soma ukurasa wa 3. Dr. Mwigulu mgeni rasmi uzinduzi kitabu cha Mama Samia Doctrine of Law. Waziri Sangu ahimiza nidhamu uwajibikaji kwa wafanyakazi wa Kitanzania nchini Qatar. Serikali ya mwaga bilioni 1.8 ujenzi kituo cha afya Nkasi, Waziri Homera akizindua. Na ofisi ya msajili hazina yalenga kukusanya shilingi 2 trilioni mwaka 2026-27. Jamvi la Habari gazeti lako linauliza wanatumika? Mfanya biashara aliyotoroka nchi anayesifika kutapeli mabenki atajwa kuwa nyuma ya Heche, Mpina na wengine. Zaidi ukurasa wa 8. Hakuna kampuni iliyopendelewa ni katika ukurasa wa 8 na wa 9. Mkakati unaozaa matokeo ipo katika ukurasa wa 7. Bei ya mafuta Tanzania iko imara. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Pia kuna mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Na katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Pia wanatoa ushauri wa mazao mbalimbali na kutembelea mashamba. Namba zao ni 0784 90 75 35. Kazi ni kipaumbele chetu. Gazeti Mtanzania Leo limeandika mganga wa kienyeji ateketeza familia, aliwapa dawa ndugu wanne ambayo imesababisha vifo vyao. Zaidi ni katika ukurasa wa 4. Mwakalebela kuagwa Muhimbili, kuzikwa makaburi ya Kondo leo. Rais Samia asema serikali iko imara kuwalinda raia na mali zao. Ofisi ya msajili wa hazina yalenga kukusanya shilingi trilioni 2 mwaka 2026-27, na jeshi la polisi la wanasa waliokuwa wakihamasisha vurugu. Mwanga wa Jamii, gazeti Nipashe limeandika CCM ACT kimeeleweka, watia saini tamko la pamoja la maridhiano. Rais Samia awaonya wanaharakati wanaochochea vurugu nchini. Habari ukurasa wa pili na watatu. Kushikiliwa kwa kada Chadema, IGP, DPP, AG waitwa mahakamani. Profesa Kitila asema lazima tuandike katiba mpya. Watu 130 mbaroni tuhuma kupanga vurugu, yumo Shemas. Mwalimu ajinyonga, mwili wagundulika baada ya siku 18. Na maaskofu wasema uchaguzi mkuu 2025 uliacha majeraha makubwa kwa jamii. Mhanza Enterprises wanauza viatu vya aina tofauti, ukihitaji yeboyebo, gambut, mokasin, njumu, sendro, kubazi za aina tofauti, vibajaji, simporaba za kike na za kiume, vyote vinapatikana. Wanauza bei ya jumla na rejareja, na viatu ni kwa dizaini zote, vya kike, vya kiume, vya kitoto pamoja na vya watu wazima. Wapigie simu kupitia namba zao 0685 15 83 86. Gwiji la habari Tanzania, gazeti Habari Leo limeandika Samia asema maridhiano si udhaifu. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi asifu mwafaka kuongeza imani kwa Zanzibar, ipo ukurasa wa pili. Osman asema tumeridhiana kwa maslahi ya nchi. Zaidi ni katika ukurasa wa tatu. CCM ACT Wazalendo wakubaliana mambo matatu, na polisi yanasa 130 tuhuma uchochezi kupanga mauaji. Gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika CAF yaipa kitonga Yanga SC ikiwa zimebaki siku 33, Yanga vs Simba kipigwe. Bruno Guimarães anukia Arsenal, ipo katika ukurasa wa pili. England ya haha kumzuia Haaland ni katika ukurasa wa 20. Oura Simba ngoma ngumu, na FIFA World Cup leo ni Hispania dhidi ya Ubelgiji, mechi itapigwa saa 4 kamili usiku. Hii ni Front Page Recap, mimi naitwa Kuddoz.